Kiwanja ambacho kitafungua sana kanda ya kati. Kiwanja hichi kitakuwa na urefu wa kilomita 3.6 ambayo itakuwa ya lami, na ni kiwanja ambacho kitakuwa kikubwa na kitakuwa kizuri sana. Kiwanja hichi tuna makandarasi wawili. Mkandarasi wa kwanza kazi yake kubwa ni kujenga barabara ya kurukia ndege. Runway ataijenga yeye pamoja na apron, taxiway atajenga na atafunga na taa za AGL. Hiyo ndio kazi ya mkandarasi huyu. Na sasa hivi tumeanza rasmi, kazi imeanza, na kutokana na mpango kazi alitakiwa amalize tarehe 7 Disemba mwaka 2025. Lakini tumekubaliana na mkandarasi kwamba atamaliza mwezi wa Juni mwaka 2025. Karibuni miezi mitatu minne kabla ya wakati uliopangwa. Na tutalisimamia hili na tutahakikisha kila baada ya miezi miwili tuko site kuhakikisha kwamba mkandarasi anaendana na vile mipango tuliyokubaliana. Gharama ya mradi huu ni takriban bilioni 165. Ni pesa nyingi, na sisi kama wizara tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha hizo kwa wakati. Mkandarasi hatudai, tumeshamlipa advance payment asilimia 15. Sasa kazi tunayosimamia kuhakikisha mkandarasi anatengeneza, anazalisha kazi ili tuendelee kumlipa. Niwaombe sana wale waliopata fursa ya kusimamia uwanja wa ndege huu au ujenzi wa uwanja wa ndege, lazima tusimamie kwamba mkandarasi kwanza anajenga kwa viwango tulivyokubaliana. Kama uwanja wa ndege huu umesanifiwa uishi miaka 70, lazima uishi miaka 70. Kama 100, 100, inategemea na design nasemaje. Hilo la kwanza. La pili, consultant ambaye anasimamia hapa lazima msimamie mkandarasi ili kazi hiyo imalizike kwa wakati na kwa viwango tulivyokubaliana. TANROADS, TAA, nyote msimamie, tuhakikishe kwamba value for money hapa inapatikana. Niombe wananchi tu watoe ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mkandarasi anafanya kazi yake vizuri na anadeliver kazi yake kwa wakati tuliokubaliana, yani mwezi Juni mwaka 2025. La mwisho kabisa kutoka kwenye wizara, napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama nilivyosema, kwa kutoa pesa hizi na kazi kuendelea. Mheshimiwa Rais ametoa pesa hizi kwa upendo mkubwa alionao wa Tanzania, hasa wa eneo hili la Dodoma pamoja na sehemu nyingine za Tanzania ambayo watafaidika sana na kuwepo kwa uwanja wa ndege huu. Sisi kazi yetu kama wizara ni kuendelea kumwombea na kuchapa kazi ili kazi tuliopewa tuimalize kwa wakati.